Kama unataka kuja kujilaumu ukifikisha miaka 40, 45 kwenye maisha yako, jambo moja kubwa la kujifunza ni hivi: ukifika muda wa kuondoka kwenye jambo, ondoka bila kutia huruma, bila kutia unyonge, bila kuogopaogopa wala kujielezea elezea, lakini kwa strategic. Usiruhusu comfort ulionao sasa hivi kikapoteza na kuua vision ulionayo, kwa sababu kimepaint structure kama vile kitakupa matokeo. Kwa mfano, mimi nilipomaliza chuo kikuu nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani na nilikuwa nalipwa some handsome money, lakini ilikuwa haitoshi kabisa kwa matumizi yangu kama kijana. By the time ilikuwa ni ngumu, so nikaamua kuacha kazi, nikafungua agency yangu mwenyewe. Sasa unafungua agency yako mwenyewe mwenyewe, mfukoni kwako huna hata shilingi 10 na hujawahi kupata experience ya kupata wateja wengi watakaokupa pesa. Kwa hiyo the only option iliyokuwa nafanya ni kusaidia watu kuweza kustart their business, kwa maana ya kwamba kuwasaidia kwenye structure na kufanya biashara zao. Consultation by the time niliyokuwa nafanya ni bure. Nikaacha, nikapandisha kutoka 40,000 mpaka 150,000. The more nilivyoendelea kwenda, nikaanza kuona muda wangu hautoshi na this amount of money it cannot help me to run a company, so I shifted that class, nikahamia the higher class. Sasa hivi nachaji consultation not less than half a million to sit down na kustructure masuala ya biashara. Bado tunasaidia watu kusajili makampuni yao. Do you know what happened? If ningeendelea kukaa kwenye eneo lile lile, kubaki pale pale, nisingeweza kutengeneza aina mpya ya mimi. Sasa hivi I'm too much confident. Nakutana na levels za watu ambao mimi mwenyewe nilikuwa naona kwenye TV, mimi mwenyewe nilikuwa nawatamani siku moja nije niongee nao. Sasa hivi tuko tunakaa meza moja, we speak the same language and we good. By the way, nimeweza kwa kusajili makampuni mengi Tanzania, nimeweza kuingia ofisi nyingi Tanzania, nimeweza kutengeneza kampuni yangu mwenyewe. Sasa hivi nina timu ya watu kwenye kila department and I'm paying them handsomely and they are proud to be chini yangu kufanya kazi na mimi. Kwa sababu gani? Niliamua kuacha unapologetically kuanzia safari yangu ya mwanzo, stage nilizokuwa napita, na kusema okay, now we have to move. Ukitaka kung'ang'ania eneo moja maisha yako yote, tegemea kuja kujutia maisha yako yote. Why? Kwa sababu uliamini ukikaa kwenye hako kaeneo kako maisha yako yote itakupa matokeo unayotaka, kwa sababu tu imekupa kauhalisia kwamba ukikaa hapa ukalipa hii amount utaongezeka, utakuja kulipwa hii amount kwa sababu umekaa hapo, ila hutaki kutoka hapo na kuongezeka kwamba you don't know what's gonna happen, itakuwaje kama ukitoka hii stage kwenda nyingine, unapologetic, bila kujua itakuwaje, bila kujua certainty, bila kuwa na uhakika wa jambo. Ukibakia pale utabaki eneo moja maisha yako yote. Kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na hili, chini pale kwenye caption kuna namba za simu, piga, timu yangu itapokea na itakusaidia kuweza kustructure appointment na mimi. Tutakaa chini tu structure everything na kujua nini kinafanyika, ama comment neno mentorship hapo chini, nitakusaidia kuweza kutoka hatua moja kwenda nyingine.